Kutokana na hali hiyo, kituo hiki kimefika katika kijiji cha Image ili kujionea hali halisi ya uharibifu uliojitokeza, ambapo wananchi wa kijiji hicho ambao ndio wahanga wanasema mvua hiyo iliyonyesha katika kijiji hicho ni ya kihistoria, kwani haijawahi tokea.
Jikoni nilikuwa nataka nianze kupika. Sasa nikashangaa mawe yanashuka. Sasa ile jiko ile kidogo bati zilikuwa zimechoka choka. Kwa hiyo mawe yanavyoshuka yakawa yanadumbukia mle kwenye ugali sasa ninamopika. Yaani kweli siku hiyo nilishtuka kidogo. Kwa hiyo mvua ilinyesha pale kama masaa 3 hivi. Basi kutoka nje, yani uwanjani mawe yamejaa, kuingia ndani mawe yamejaa kwa sababu yalikuwa yanatoboa hadi bati. Maparachichi kutoka nje naye yameharibika, mahindi yameharibika. Kwa hiyo sasa tumeathirika mahala pakubwa sana. Mboga tulizozipanda nje kwa ajili ya chakula zimeharibika, hamna kabisa mboga saizi.
Yenyewe ilianzia huko, lakini baadaye nilipo mimi hata mimi nilikuwa huko nani juu huko, lakini baadaye nikaona yani kuna mvua mkali kabisa, lakini tangia sisi tusaliwe, lakini hatujaona kusema kwamba yani mvua ya juzi ilivyonyesha, lakini hatuelewi yani kweli kabisa kilikuwa kimbunga yani cha kuumiza, ila tunamshukuru Mungu kwa sababu yani watu hawakuathirika, zimeathirika nyumba tu na mahindi.
Iliyotokea hii kwa kijiji cha Image imetuathiri mahali pakubwa sana, kwa maana tulitegemea mwaka huu tuweze kuvuna mazao mengi ya mazao, lakini kutokana na janga hili jinsi lilivyojitokeza, kwa hiyo tunategemea kwamba kile ambacho kwa tumeshapigia bajeti kwamba tunavuna mazao mengi hatutaweza kufanikiwa.
Mbunge wa jimbo la Lupembe na mwanasheria Edwin Swalle kupitia kwa katibu wake Israeli Muhada ametoa msaada wa haraka kwa wananchi hao ikiwa ni pamoja na mabati 100 ili kuhakikisha wananchi waliokosa makazi wanashughulikiwa kwa haraka.
Pia nitoe pole nyingi sana kwa wananchi kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Lupembe kwa maafa makubwa yaliyotokea. Lakini kama mlivyosikia kutoka kwa katibu wetu tawala wa wilaya, ameeleza hapa namna ambavyo na sisi kama ofisi ya mbunge baada ya kupata jambo hili, Mheshimiwa mbunge tulipomtaarifu, na kwa kuwa alikuwa ziara nje, na kwa hiyo amenituma kushirikiana na ninyi na kwamba leo tutakabidhi bati 100 ofisi ya kijiji ili yenyewe ifanye mgawanyo kwa watu ambao wamepata majanga makubwa.
Emmanuel George ni katibu tawala wilaya ya Njombe, anathibitisha kutokea kwa maafa hayo na kusema tayari serikali inaendelea kufanya utaratibu ili kuhakikisha wahanga wote wanapata msaada wa haraka.
Kuwapeni pole kwa haya ambayo yametukuta. Sawa? Hakuna anayepanga na hakuna aliyekuwa anajua, si ndio? Ehe, ni majanga au ni maafa kama maafa mengine. Kwa tathmini ya haraka ambayo tumepewa ni kwamba takribani ekari 72 zimeweza kuathiriwa na mvua ya mawe. Lakini pia nyumba zipatazo 14 zimeweza kuathirika kwa maana ya kubomoka. Kuna zingine zimeangukiwa na miti, zingine ni upepo, kama unavyoona nyumba ya bibi ilivyobomolewa hapa na upepo pamoja na mvua ambayo imenyesha.